Niko fresh, niko fire, niko moto. Nashukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station, niko fire, niko moto ndugu yangu. Nimefarijika, nimefurahi. Target ndio tumeanza ligi na ndio tuko kwenye ngao ya hisani, ngao ya jamii. Nimekuja kukiona kikosi changu, mimi mzoa mipasi milioni kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimeangalia timu yangu, nimeangalia timu yangu kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, nimeona kabisa nisizungushe macho wala labda nisihangaike kivile kaka. Kuhusu football, timu yangu imenifurahisha sana leo, imecheza mpira mkubwa sana. Kikosi changu leo kwa kweli kimenifurahisha, usajili ni mzuri, nimefarijika sana sana sana, na nimeona ile VAR kweli inatakiwa ifungwe mapema sana. Goli lenyewe la offside, tumenyimwa penati. Kwa hiyo yani VAR inatakiwa ije mapema sana kwa timu tuliokuwa nayo. Kwa timu tuliokuwa nayo. Naomba VAR iwepo haraka sana. Kikosi ninacho kaka, nimefurahi kwa mara ya kwanza. Nimeona timu yangu imecheza, imenyumbulika mpaka kana kwamba mimi mwenyewe nimefurahi na wana Simba wenzangu wamefurahi, wamefurahi sana kakaangu.
Sawa. Wanayanga waliamini leo watakupigeni 5 kwa namna ya ubora wa kikosi chao. Na wewe ulikuwa unaamini hiko kitatokea leo?
Wenyewe unaona kama leo asante refari. Hizo tano zinatokea wapi? Goli la offside watoto wameona. Tulikopo uwanjani, walikopo kwenye TV, wote wameona goli la offside, tumenyimwa penalty za wazi. Kwa hiyo hii yote ndio maana nasema VAR zifungwe haraka sana. Usajili tumeufanya mkubwa wa bilioni zaidi ya 700. Target ni nini? Tulete burudani Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Usajili mkubwa sana. Sasa kwa hii kidogo inamkatisha tamaa mwekezaji wetu. Kaleta wachezaji wenye quality ile hali ya juu na wana style ile kana kwamba ya Zuku Mselebende. Wana Simba leo tumetoka.
Style gani?
Zuku Mselebende.
Style ipi?
Zuku Mselebende. Hilo ni Zuku Mselebende nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station. Nakwambiaje leo tumepiga pila Zuku Mselebende, pila kana kwamba watu wanashindana umri. Ngome inatangulizwa, unaona watu ulimu unavyoondoka. Kakangu nimefarijika, nimefurahi timu yangu. Sijaji kwa mchezaji wa aina yoyote, wamenifurahisha, nimeenjoy, nimefurahi. Na ndio kwanza mwalimu kikosi cha kwanza bado hajakipata ile sasa. Kwa pila tunalolipiga hili la Zuku Mselebende, na imani kabisa iko siku mtu atakula mpaka goli 15 mpaka 20 kaka.
Wewe pasi milioni?
Nakwambiaje kaka? Kwa pila ile tulilopiga la Zuku Mselebende, kila mtu kaona. Mashabiki wao pamoja wamepata lile goli la offside, lakini wao wenyewe wako hoi.
Kwa offside ile.
Offside kabisa. Tunaona kaka.
Nani pale?
Baba hujamuona pale.
Mtu anakwenda kama anatoka kama anarudi, ndio maana nasemaje kwa timu tuliosajili piga huwa lazima VAR iwepo. Narudia tena, VAR lazima iwepo. Video assistant referee. Kama ingekuwepo leo kaka, aibu. Usajili tumefanya mkubwa sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ile slogan yangu sasa ndo naiona. Maanake Mungu anakuonyesha mambo ya baadaye. Ile Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hii hapa kaka. Washukuru. Leo pasi zilikuwa milioni 989.
Dibra Fernandez Mavambo.
Nini?
Mzungumzie Dibra.
Yule sio Dobola, anaitwa Diblo Fernandez Mavambo. AKA Ali Paslani. Ali Paguti. Ali Paslani lile beki letu mwanangu. Ile beki hatari. Ulifungi mpaka goli la offside kudadadeki. Lile kipa. Lile beki lile ulifungi mpaka goli la offside. Lile hatari linakaba mpaka linajikaba lenyewe hatari. Tumeenjoy Sadele. Mimi nimeenjoy. Football nimeenjoy. Leo nimepata football.
Simba ameenjoy game ya leo japo amepiga hata moja. Hamna mtu ambaye hajaenjoy.
Kucheza mpira mkubwa, kitu gani ambacho kinakupa wewe matumaini?
Wale wote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wana Simba ni watu wa football. Wana Simba wote leo wameona game. Wameona usajili tuliofanya. Tumefanya usajili zaidi ya wachezaji 10 na kitu. Kikosi chetu chote wote tumekiona ile shabili zaili. Kama mimi mzua mipasi milioni. Timu sasa hivi ninayo ya kucheza na timu ya aina yoyote duniani. Isipokuwa tu kwa hizi timu za hapa lazima iwepo VAR, lakini kwa pira tunaoendelea nao Simba Sports, timu kama Man City, Arsenal, Liverpool ni timu za kawaida kwetu. Ndio maana yake tuna uhakika wana Simba wote, mbona tunafurahi. Ungekuta saizi kila mtu kavurugu. Yaani wao na sisi wao wenyewe wameona. Leo kaka alikuwa anapumulia mugesi. Walikuwa wanapumulia mugesi.
Kaka, nimeenjoy sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Watu hawakuamini kama angeweza kucheza vile.
Ah, yule ni mzawa, ni mzawa. Ni mzawa.
Azizi.